Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Atfatu ghadaba an-nas bila ilaha illa Allah wastajlabtu mahabbatan wa muaddatan bi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zetu wanapwani, hamjambo? Mombasa hoye! Sarai hoye! UDA hoye! Ruto hoye! Asante sana. Mheshimiwa Sarai ambaye ametuleta pamoja, naibu wetu wa chama, County Commissioner, wabunge wetu, County Commander Bwana Mwashetani na Bwana Sharif, County Commissioner wetu. Kwanza kabisa tunamrudishia shukrani Mwenyezi Mungu kwa kutupatia hii nafasi ya kuja pamoja. Ile kukutana tu mambo mengi yanasuluhika. Jambo la pili, tunapongeza kitengo cha usalama. Kama hawakufanya kazi yao, ingekuwa hatungekaa raha hivi. Najua sasa tumepata mtu mchapakazi aliyenyorosha Kayole, Bwana Nuno yuko hapa. Mkishirikiana na huyu, hata hii maneno ya Kisauni kidogo kidogo itaisha. Nuno ni mtu wa kazi, akisaidiwa na Bwana Nur, ma-PS wetu na ndugu zetu wote. Ni kweli chama cha UDA kimesimama na wapwani. Lakini nataka kuwakumbusha Wakenya kitu kimoja. Tumekuwa na marais watano katika Kenya. Nataka mnisikize kwa makini. Katika hao watano, tatu natoka Mlima, mbili natoka nje. Aliyetoka nje wa kwanza ni Moi. Mimi nimefanya kazi na Moi miaka 6 kama DC wake, mtu mcha Mungu. Wakamuita dikteta. Hao wengine wa kwanza ni wa honeymoon, wa pili the best president, wa tatu mfalme wetu. Sasa huyu wa tano ilipofika akaonekana huyu atafanya kazi sana. Na wazungu wakasema if you want to kill a cat give it a bad name. Wakaanza kumpa majina mabaya because anajua ile kazi ya miaka 60 yeye atafanya na mwaka 5 because ni mtu wa bidii. Sasa wakaanza kumuita majina. Why is it that the only two presidents who are not from that region are bad presidents, the other three are so good? Tafakari ya babu. Lakini sisi tumesema tutasimama na yeye na tutasaidiana na yeye. Ametujali sisi Waislamu wa Pwani na insha Allah tutafaulu na yeye. Jambo la pili, nyinyi wa Pwani, kama tungeshikana kama kitu kimoja, hata sisi tungekuwa na bargaining power kubwa hata kuliko hii. Lakini kila mtu mwamba ngoma kuvutia kwake. Kama tungekuja pamoja, tusimame pamoja, leo hii dunia inatufavor sisi. Rais anataka kusimama na sisi, anataka kutujali. Akija hapa sio mambo ya malalamiko peke yake, pia mpongezeni aone kwamba anafanya kazi. Mtu siku yote ukimtuma kazi mfanyikazi wako, usipomwambia amefanya vizuri atakuwa na shaka saa zote. Bwana Hassan Sarai, nakushukuru sana leo. Umesema jambo, tulikuwa na wasiwasi. Hii mambo ya kuachiana hii limetutia wasiwasi. Imekuwa ni ule ngamia Mwarabu yule kuweka pua shingo, tukaona hii tenti itaenda. Lakini leo umetufafanulia, ikifika wakati kila mtu asibabe nini ile Wakristo wanasema msalaba wake. Sisi tuko tayari kurudisha UDA. Sisi tulidhulumiwa, tulishindwa na kura 200, lakini koti zetu ndizo hizo. Safari hii inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika pale tunahitaji. Hata kama hatukuwa na governor UDA, tulihakikisha the only UDA speaker tumemweka Tana River. And kama chama sisi tunaisupport. Mkija on the ground, let us know in good time, we mobilize for you. Ni kitu kidogo. Wapwani wenzangu, tafadhalini, peace is prerequisite to any development. Hakuna jambo lolote laweza fanyika bila amani. Wacha sisi wapwani tuwe ni vielelezo wa kuweka amani ili wengine watufuatie. Kenya ilianza na hapa pwani. The first railway walianza na pwani. The first town ilianza hapa. The first visitors to Kenya came through Lamu. Kwa nini tuachwe nyuma? Waambie wapwani si wale wa kungojea nazi ya kuanguka. Wanajiangushia wenyewe, na ukicheza hata hiyo yako watachukua. Vile umesema kama wao hawana vyeo, hawataki tena hati wanaiacha, pokea. And let them not think that we are an easy push over. Ruto is there in 2032. Mpaka 2032 alafu tupitishane kama relay. But let's not look at somebody's goodness or badness from where he comes from. This is the disease that must be done away with. Mwenzangu yule alikuwa administrator mwenzangu, hakufukuzwa na mtu wala si bunge wala nini, ni ulimi wake. Mdomo, mdomo, mdomo kaya hilo. Kwa hivyo alaumu ulimi wake. Hata dini yetu inasema kuna kiungo katika mwili yetu haina mfupa, lakini lamtia mwanadamu matatani kuliko chochote. Nikimalizia, tafadhali siku hizi chache zilizofika, wacha kusengenya, wacha siasa, wacha mambo mengine, tumwabudu Mola wetu na tusome sana Qur'ani. Wallahi nimesoma Qur'ani juzi, nimegundua kitu ambao sikufikiria. Kuna hizi herufi kaf, ha, ya, alif, lam, mim, yote baada ya hiyo maneno inasifu Qur'ani. Ni kifunguo ya Qur'ani. Rudi kwa Mola wenu, mumuhimidi, mumsalie mtume, Mungu aweze kutasamehe. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Senator Mungatana ameenda Arusha, angekuwa na sisi leo ametuambia. Speaker ameenda Umra. Kwa hivyo watu wangu wangekuja wote, lakini ndio hivyo. Asanteni sana. Mungu awabariki. Pwani hoye! Na Sarai mwenyeji yetu. Sawa. Thank you.
Na kuichimbua hiyo Qur'an, kwanza tumuite Al-Khatib mashetani atakuja kusema mambo ya qaf na khe na khim.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa mimi nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni fursa ya kipekee kwa mimi kufika hapa kwa shughuli kama hii ambayo imeandaliwa na Omar Sarai. Ni kama mara yangu ya pili. Mimi nataka nimshukuru huyu Sarai kwa sababu ni wa pekee ambaye yuaita viongozi mpaka wale walioanguka. Safari inayotembea na kwa mifano mingi, haya ni mapumziko tu, lakini ndani tutarudi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na inasemekana utakachofanya kwa mwenzio kitafanywa kwako vile. Kwa hivyo Sarai, nakushukuru kwa kutupa fursa hii na kunipa kipaza sauti kuwasalimia wananchi wa Mombasa, wa Kwale, wa Kilifi na Lamu. Pili, nataka nitoe shukurani leo. Nimeona makatibu wa kutoka Pwani namna walivyoeleza zile kazi ambazo zafanyika ndani ya Pwani. Kwa kweli ni muhimu sana nyinyi msimame. Swala la kuwa ati PS should not be politicking ni urongo. Hapa mumeeleza, mimi nilikuwa nimekaa pale, PS wa Labor na PS wa Transport. Mumeeleza maneno ambayo yameingia kwenye akili yetu kuwa sisi kama wapwani tunatunukiwa na serikali ya William Samoei Ruto. Mitandao ipo kwa sababu katika wakati mgumu wa kuendesha nchi ni wakati huu ambao kuna uhuru wa mitandao. Yule aliyo maono ya kweli atazungumza, ambaye hana maono ya kweli atazungumza. Hatujui atakayochujwa yapi ya kweli na yapi ya urongo. Sasa tumejazwa maneno mingi ya kuwa serikali haifanyi kazi, serikali hivi, lakini kwa kweli mumeeleza kinagaubaga na sisi tutafatafata ili tuweze kuzungumza na wananchi wetu. Nataka kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya. Wajua ni wengi ndani ya pwani tumepewa nafasi, lakini hadi gonkwamba maruguruza mbo mwenye Kweli si kweli? Wewe mwenyewe lazima ujitaje kama bado, isemekana bado. Mimi chama nimekufa nacho na nitakufa nacho. Lakini SG pamoja na leader, deputy leader, mkumbusheni rais kuwa sisi, mimi, kuna Abu Katada, kuna Sharifu, kuna Dado, kuna wengine upande huu, nani mwingine? Wale wa upande huu wapo. Zile ambazo zikiachwa kule tuleteni, tumesema Sarai amesema tutachukua. Kwa hivyo mimi nataka niwaombe wapwani, sisi wapwani, kwa sababu rais kuleta watu wote kwa pamoja ana mipango. Mipango, nataka niwaambie mipango ni nini. Tukisema kama wapwani tutajipanga tutafute urais kesho bila kuwa na mipango kabambe, itakuwa ni urongo. Lakini broad based government, wale walioko nje wameingia ndani. Kama Kalonzo yuko nje ataingia ndani, kama mwingine yuko nje ataingia ndani. Critiquing a government from inside, it's easier to do more developments. Watachambua tukiwa ndani, tusongeze serikali mbele, alafu tuje na chama kimoja ambacho kitakuwa inachagua kiongozi atakuwa kuwa rais ambaye atakuwa amefanya maendeleo. Ndio pale sisi pia wapwani tutakuwa tuko na nafasi ya kusema hata sisi one time tutakuwa president, tutatoa president wa Jamhuri ya Kenya. Kweli si kweli? Twaweza hatuwezi? Si makatibu ametueleza, SG si ametueleza, pamoja na leader ametueleza. Basi mimi naomba kwa unyenyekevu ya kuwa tuweni na utulivu. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko katika kumi la mwisho, na ili kumi la mwisho ni kumi ambalo lina uzito wa usiku. Tujitoleeni kiamul layl tuweze kutafuta hii Lailatul Qadr. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu tuwe ni katika wale ambao tutaweza kufaulu, atutakabalie saumu zetu, funga zetu, zaka zetu na zote zile ambazo tumefanya ambazo katika mwezi huu tumekithirisha. Kwa hayo machache, asante ndugu yangu Omar Sarai. Sasa ndugu yangu Isa amesema, mimi nitasema hal jazaul ihsani illa al-ihsan. Panapotoka wema turejesheni wema. Siasa itafika. Tuangalieni tulikuwa nao, kwa sababu mambo kama hayo sisi kule Kwale twayatafuta sana. Hatupigiwi vitu kama hivi kule Kwale, tunungunika kila siku. Mimi nakupongeza bana, lakini tumesema simama na chama ukilete paka Kwale. Hichi chama cha UDA hakiko Mombasa peke yake. Chama cha UDA chatakikana kwako wewe, kwa sababu unatoka Pwani, ukiingize paka Kwale. Kwale ukitaka kufanya mkutano si lazima upitie katika leadership. Sisi ni leaders. By the way, usione hadi tumeanguka ukaona hatuna mipango. Tuko na mipango yetu chini kwa chini. Kwa hivyo wewe aminia kuwa chochote utakachofanya ndani ya serikali na chama cha UDA, Pwani ya kutaka zaidi pamoja na kiongozi wetu. Tusisongee Mombasa, twendeni Lamu, twendeni Kwale, twendeni Taita, twendeni kule kwaitwaje Kilifi na kwa kwenda kwingine kote. Kwa haya machache mimi nasema asanteni, Mungu awabariki, asanteni sana. Thank you.
Nimepatiwa shukran. Mwende salama. Najua mwenda mwatafuta mwachukua ndege ya 9:55. Mwashadani wakati waenda na miguu, sikiza na mashikio utanisikia. Party leader, deputy party leader Issa Timamy tayari amenishauri na tumekuafikiana kwa kupitia uongozi wake tutaita makatibu wote, madirectors wote, maambassador wote, ma chairman wa state corporation wote na wabunge wote ambao wamechaguliwa na UDA waje katika kongamano kuangalia, kuchukua audit ya ajenda yetu ili tuweze kuhakikisha tumepata mwelekeo wa kwenda mbele na tutoe yale mtazamo na tuweze kuuza chama ndani ya pwani nzima. Bas, sasa nimebakisha ndugu yangu Sharifu, alafu tutamatishiwe na Mwanaisha Chidzuga. Sharifu, kwa dakika moja na wewe sema mawili ama matatu, alafu tumalize na Mwanaisha. Na asanteni wale mliokuja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nafikiri kwa sababu ya muda mimi sitokuwa na mengi, langu tu ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Hassan Sarai pamoja na gavana wa Lamu Issa Timamy, wakiwa ndio viongozi wetu wa chama, kuhakikisha kwamba tumeweza kujumuika hapa kwa hii iftar. Ni jambo la kutia moyo na ni jambo la busara katika kusonga mbele na mwongozo wetu na umoja wetu, ndugu zangu. Na sitaki wakomee na hili kama ilivyopendekezwa. Baada ya kongamano hili, ili kutia nguvu chama, itakuwa ni bora lifanyike kongamano lingine la kisiasa kwa wanachama wa UDA Coast nzima. Mheshimiwa Governor, wewe hivi sasa tunakutambua na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuchagua, na tunaamini kwamba amekuchagua wewe ukiwa ni mtu ambaye unaiweza kufanya hii kazi, kuongoza hiki chama. Kwa haya machache ndugu zangu, asanteni na Mungu awabariki.
Sharifu, kwani unipita hivi? Huyu aitwa Hassan Duale, nominated MCA ndani ya Nakuru, na ndio secretary wa ma MCA wote ndani ya UDA MCA Forum, na anakaa ndani ya NEC ya UDA, na mimi ni kijana mdogo chipukizi. Sasa si mnaona ile nilivyowaambia? Si mmeona? Sasa nyinyi hizi makaunti zetu pia zimejaa. Mkawe nominated huko Baringo, Nakuru, tuone Wadigo, Wagiriama huko. Zungumza dakika moja waambie watu.
Assalamu alaikum watu wa Mombasa. Vile mmesikia SG anasema, mimi naitwa Hassan Duale na pale Nakuru mimi ndo napanga panga mambo ya Waislamu. Si tumefurahi, tafadhali tumeungana na nyinyi na tumefurahi sana. Ile kitu tu mimi ningependa kusema SG ya kwamba mwambieni president sisi tunampenda. Kuna watu ambayo wanaonanga kama hii nchi ni yao peke yao. We are also part and parcel of this country. Sisi kama Waislamu, sisi kama Waarabu, sisi kama Waswahili, sisi wote hii nchi ni yetu. Na sisi hatujakuja hapa kuomba mtu ruhusa kukaa Kenya. ID tupewe, tutapiga kura, Ruto atarudi 10 bila break. Asante.
Na mwisho wacha nimwite dadangu, rafiki yetu, mtangazaji wa serikali, naibu na ndugu yetu Mwanaisha Chidzuga. Huyo pia toka kwetu Matuga. Nani aniambia Governor Dado, save the best, save the best, save the best, ndio huyo.
Naam, uongozi ulio hapa, itifaki zilizo hapa, ndugu zangu, rafiki zangu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana SG, shukran. Shukran kwanza kwa kufanikisha dhifa hii. Tunashukuru maana you are the glue that binds us. Katika nafasi ya SG, sisi kama wapwani tunajivunia ya kwamba tuko na kiongozi ambaye hajali kabila, hajali dini, hajali rangi ya ngozi, hajali umetoka wapi, lakini tukimuhitaji yuko mstari ya mbele kutusikiliza. Kwa hilo Bwana SG Hassan Omar kakangu, my mentor, my senior, shukran, na Mwenyezi Mungu akuzidishie hata zaidi, ufanikishe dhifa nyingine kama hizi. Kina mama hai, wajua ni heshima kubwa kwangu kupatiwa nafasi kuzungumza mbele yenu hii leo. Maana wajua kitambo tulikuwa tunaona katika runinga tu wenzetu wakipewa nafasi, wasichana wa Kiislamu wakipewa nafasi, wasichana wa pwani wakipewa nafasi kuzungumza na kushika nafasi za uongozi. Lakini hii leo nataka ni maana kwenda kwa hisani kunarudi hisani. Bwana SG huyu tukiwa Nairobi, kila mkutano unaoita katika level ya cabinet, katika level za chama, katika level za PS, kila mara huwa mstari wa mbele kupiga simu na kuuliza, my sister, where are you? Kwa sababu gani? He wants me to grow. Na ndio maana leo nimesimama hapa. Anapenda watu huyu kweli kina mama, na anawatafuta, anajua kunacha leadership. Mimi ni miongoni mwa watoto wa pwani ambao leo kwa hisani yake tumesimama hapa. Niko na Barian dada yangu pale. Sote sisi tumelelewa na Bwana SG.
Lakini kwa sababu kazi yangu ni naibu msemaji wa serikali, naomba munipe fursa nitekeleze wajibu wangu. Rais William Samoei Ruto ni rais wa kwanza katika taifa hili la Kenya kuona umuhimu wa wapwani. Hii leo nimesimama hapa nimejivunia nikiona kanzu na kofia na mabuibui yetu na hijab, uongozi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hii imekuwa historia. Mara nyingi tumekuwa tukiona katika runinga wenzetu wakipatiwa miradi ya kimaendeleo, lakini leo pwani chini ya miaka miwili unusu tuko na miradi ya kuonekana. Urongo kweli? Affordable housing zipo ama hazipo? SHA inafanya ama haifanyi? Dongo Kundu iko ama haipo? Shimoni Port ipo ama haipo? Watoto wetu wanasoma ama hawasomi? Kwa sababu gani? Rais William Ruto anatambua uongozi mwema, anatambua uongozi wa wapwani. Tumechoka kutumika kama wapiga kura. Raundi hii Ruto amesema nitaingiza wapwani ndani ya serikali, na nafikiri ahadi hiyo mmeiona, maana tupo katika nafasi za uongozi kutoka Taveta, Lungalunga hadi Kiunga. Ama nimekosea hapo? Kina mama hai, mengi yamesemwa na ndugu zangu wa kiume, nataka niwazungumze nyinyi kina mama, maana nyinyi ndio wapiga kura, nyinyi ndio walezi, nyinyi ndio watetezi na nyinyi ndio kusema. Kina mama, tusomesheni watoto wetu wa kike, hasa watoto wetu wa dini ya Kiislamu na wasihi wasome. Mimi ni mmoja tu, najua kuna wengi ambao wanataka fursa kama hii. Wasomesheni. Leo ni Mwanaisha, leo ni Barian, kulikuwa na Aisha Juma, nataka wengine wengi watoto wa Kiislamu nawe wapewe sauti kama mimi, kwa sababu hatujui kesho iko na nini. Tuwakuze nao wafike. Vile vile walimu, jamani, kupitia Rais William Samoei Ruto ametoa hakikisho kwamba wapatiwe stakabadhi wale wamemaliza form 4 na darasa la 8. Miradi ya serikali, nafasi za ajira hapa pwani tunazipata, lakini nafasi zile kama una KCSE certificate ama KCPE huwezi kupata. Na wasihi walimu wakuu, amri ile ya siku 14 muitekeleze, maana haisaidii kubakia na zile stakabadhi kwa miaka 10, miaka 5. Kijana amepatiwa nafasi ya kwenda university, ya kwenda vocational college ambayo inasimamiwa na serikali, lakini hawezi kwa sababu principal amekataa na certificate ya yule kijana, na ile hali uwezo hana. Watakuwa lini ndugu zangu wa pwani? Watasoma lini ndugu zangu wa pwani? Watafaidi lini na nafasi za serikali iwapo stakabadhi hawana? Bwana SG, tuangalie na sisi. Ndugu zangu kina mama hawa wana watoto nyumbani, hawana makazi. Si ati nafasi za kazi hakuna, lakini hawana stakabadhi. Uongozi wa pwani mlio hapa, makatibu, gavana wetu yuko hapa, tuteteeni ndugu zangu nao wapate nafasi ya kufaidi katika miradi ya serikali. Maana affordable housing inataka masonry, electrical, si ndio? Uende vocational college upate ajira. Kama una karatasi utapata kweli? Kazi ya polisi kama una certificate utapata kweli? Kazi ya NYS kama una karatasi utapata kweli? Kazi ya jeshi utapata kweli? Tusaidieni walimu walio hapa na uongozi ulio hapa. Director of Education wa Pwani Bwana RC uko hapa, kindly help us, maana tusipolia na nyinyi tutalia na kina nani? Kuna swala la usalama jamani, hivi sasa katika vyombo vya habari inasikitisha hali ilivyo hapa Pwani. Vituo vyetu, idara zetu, taasisi za usalama ziko hapa, munawajua wanawachochea vijana wetu. Tafadhali tuimarishe usalama, watoto wetu wasome, biashara, investors wafanye kazi hapa. Utalii ndio tunakulia hapa, blue economy ndio tunakulia hapa, lakini pasipokuwa na usalama hatuwezi kusonga mbele. Tafadhali wajibikeni, kina mama wawe salama, kina baba wawe salama, na watu pwani yetu iweze kuendelea. Sitaki kuwa mwingi wa maneno jamani. William Ruto amefanya hakufanya? Mikono ya William Ruto iko wapi jamani? William Ruto hoye! SG amefanya hakufanya? Kina mama nyinyi ndio kusema. Amesema anawania ugavana. Twampa hatumpi? Twampa hatumpi? Tano fresh na nani? Tano fresh na nani? 10 bila break ya nani? 10 bila break ya nani? Jamani, nakamilisha hapo. Shukran sana na watakieni nyote Ramadhan Karim na Eid Mubarak. Da bwana isijitufanyie Kwale na sisi, uende Kilifi na Malindi tukuonyeshe sasa. Tupike mihogo na sisi. Jamani, shukran, masalam. Asante.
Party leader, deputy party leader yule Halake yuko pale, Rais William Ruto ameidhinisha program ya sisi kutembea katika kaunti zenye jamii waliotengwa, marginalized, na jamii ndogo ndogo ambao ndio sisi, ili tuweze kuhamasisha watu katika usajili wa kura ama vitambulisho na usajili wa kura, ili tuwape watu wetu fursa ya kujitetea katika maisha yao. Na hiyo ni program si ya kubahatisha. Kwa hivyo Mwanaisha na wengine wote katika makaunti tofauti tofauti, na mimi hatumalizi Pwani, tutaunganisha twende North NFD, Northern Frontier Districts, tushikane na Garissa, tuondoe ile mpaka wa Tana River uliowekwa na wakoloni, tushikane na Wajir, tushikane na Mandera, twende Isiolo, tuvuke mpaka Marsabit. Tukimaliza hapo twende West Pokot, twende Turkana, twende Samburu. Tukimaliza hapo tushikane na Wamasai, Kajiado na Narok. Na tukimaliza hapo watu wa Bonde la Ufa waongeze katika hicho kikapu, tuongezee 2027 na watuongezee 2032. Hapa tumejipanga forward ever, backward never, ili watoto wetu wajue hata wao wako na fursa sawa sawa na haki sawa sawa ya kuongoza hii nchi. Hii UDA na hii serikali ya Kenya Kwanza iliombewa dua kila wakati na ndugu yetu Sheikh Abu Katada. Nitampa yeye fursa atuombee dua ya kufunga ili baada hapo tuweze kutakiana khair. Kullu am wa antum bi khair. Eid Mubarak, Ramadhan Karim wa Eid Mubarak. Manake huenda tusionane kabla hapo.
Nitachukua dakika moja mwanzo ya kumpongeza.
Kukoroga.